Kabisa.
Hivi kwa sasa hivi mnastahili kupewa pole au mnastahili kupewa nini baada ya CEO wenu kujiuzuru?
Ni pongezi kwa sababu CEO ameondoka. Kwa mimi sina kitu nachomdai. Kwa sababu CEO ameondoka, kuna vitu vingi amefanyia Simba, amefanya makubwa Simba, na hata soka la wanawake sasa hivi ukiuliza barani Afrika Tanzania ikoje, basi utapata picha halisi kutoka kwa CEO ambaye alikuwepo Simba na amefanya makubwa sana kuhakikisha wanawake wa Simba, Simba Queens wanacheza nusu fainali ya kombe la CAF. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana. Unajua unaposhika mawili moja umponyoka. Na hawa wanayanga wanapoongea sijui yule Kabwaga Manyanga amepeleka barua kuomba kujiuzuru na amehakikisha Simba kwamba atabaki kuwa mwanachama wa Simba. Ni uondokaji wa nidhamu, ni uondokaji wa hekima, ni uondokaji ambao kwamba anajua nilikuwa na wapenzi, nimewafanyia nini Simba, anaondokaje? Ameondoka kwa heshima. Na sisi tunamwombea kila laheri akapambana na changamoto nyingine huko anakokwenda. Yeah.
Hii inaweza kuleta madhara yote kwenye performance ya club. Sasa tunajua Simba anajiandaa na michuano ya kimataifa ya Klabu Bingwa Afrika.
Hapana, Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa, na unapoiongelea Simba unaongelea miamba ya soka ya Afrika. Katika vilabu 10 Simba huwezi kuikosa. Kwa hiyo kwenye swala la kuondoka Barbara, mimi sidhani kama labda Simba itateteleka katika hilo. Ila ni management kutulia, kutafuta mtu mbadala ambaye anaweza kuja kufanya vitu ni sambamba na Barbara. Mimi na hakika kabisa kwamba Simba haiwezi kuteteleka katika hilo. Anaondoka na Simba mipango yake, kwa sababu anapoondoka mipango ya Simba ipo ya mwaka mzima. Kwa hiyo Simba ni kuchukua na kuhakikisha kwamba inaitekeleza ili Simba iweze kufanyaje, kufocus mbele. Yeah.
Simba Barbara tulikuwa tunamjua kazi yake, mara kapita huku, mara kwenye chama cha soka cha CAF ana wasfa kule. Hii huoni kama kuna baadhi ya mbinu ambazo zinasaidia klabu kwenda mbali zaidi kimataifa, kujulikana zaidi, kujitangaza, zitakwama kwa Simba baada ya uondokaji wake?
Hapana, ndio maana nikakwambia hivi mwanzo kwamba majukumu alionayo CAF ni makubwa. Na ninasikia kwamba sehemu ambazo kwamba anawekwa ni sehemu nyeti na yeye anahitajika kuwa karibu. Kwa hiyo Cairo Tanzania, japo ni vitu vya kawaida, sasa hivi teknolojia iko vizuri, lakini anahitajika kuwa karibu na ofisi. Kwa hiyo ina maana vitu viwili kwa pamoja huwa haviendi. Na ndio maana ameomba kujiuzuru, kuachia uongozi alokuwa nao Simba, na naamini kabisa Simba amemkubalia kwa amani. Simba atafanya mbadala wa kumleta mtu ambaye ni sahihi. Yeah.
Mbona kuna mengi yanaelezwa kwamba wachezaji wa Simba walikuwa hawapewi posho zao. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaminywa minywa kweli kweli kwa sababu ya CEO Barbara. Alikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa haviweki hadharani na baadhi ya viongozi wa Simba walikuwa wanaogopa kumfesi mwenyekiti mwenyewe kwa sababu ya kizingiti cha Barbara.
Ya, kuna maneno mengi bwana yanaongeleka kwenye sio Simba tu, hata Yanga, hata vilabu vingine. Hayo mambo yapo kwa sababu yule mama ni economy sana kwenye masuala ya pesa. Kwa hiyo amekuja pale kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda katika mlolongo. Pesa ikitoka ile ni taasisi. Pesa inapotoka lazima ihakikishe inakwenda wapi. Sisi wa Tanzania tumeshazoea kwamba pesa inakwenda tofauti tofauti. Lazima watu waanze kumuona yule mtu ni mbaya. Na yeye alikuwa amehakikisha kwamba matumizi ya pesa yanakwenda katika mlolongo ule uliopangwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo watu ambao labda hawaitakii Simba mema kwenye swala kama hilo watakuwa wengi, lakini mimi na hakika yule mama ameplay part yake vizuri sana. Kwa mimi kama laiti hakuna mchezaji ambaye amekuwa hadharani kuongea kwamba yeye ananyimwa posho. Wachezaji wa Simba walikuwa wanapewa mshahara kwa wakati. On time tu wachezaji wa Simba wamesha draw. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikaongelewa vikawa ni vya kweli au la vikawa sio vya kweli. Vilabu vikubwa hivi kuna maneno mengi sana chini ya carpet. Kwa hiyo sio vya kusikia sana. Wachezaji wa Simba wasingekuwa happy vile. Wachezaji wako happy, wanacheza mpira. Sio matokeo yanapokuwa labda hayajapatikana chanya, ni vitu vya kawaida. Kwenye mpira kuna matokeo, sometimes kuna matokeo ambayo ni ya kikatili. Wewe unaamini hiki, yanakuja kutokea hiki. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi naamini haya yanaongeleka. Obvious mimi naweza nikasema ni kweli au sio kweli, lakini tunaangalia soka linatembea. Kwa hiyo tunaamini kwamba Simba ni klabu imara. Yeah.
Simba ni klabu imara.
Yep.
Watu wanaona klabu inakuja uwanjani, lakini basi la klabu hawalioni.
Yeah.
Maneno pia yamezuka mengi kwamba kampuni ambayo waliidhamini kuwapa basi lile pale hawakuwa wanaona tangazo kwenye nembo ya basi lile, na ndio maana wakaamua kulizuia. Inakuwaje tumetoa basi lakini logo yetu sisi haijawekwa kwenye basi? Ina maana sisi tunajitangaza vipi sasa? Wamelizuia, na ndio maana tunaona Simba sasa hivi ikiingia uwanjani inaingia na Costa.
Hilo ni swala ambalo bado mimi sikulimachua. Kwa Kwa siwezi kukaa kwenye media kuongelea kitu ambacho mimi sikijui. Kwenye hili swala la kwamba Simba ile basi yao ilikuwa haina nembo ya Mbeti, siwezi kujua kwamba iwe wameamua kuja na Costa kwa sababu ya kwamba hawajaweka nembo, siwezi kuliongelea hilo swala. Lakini ndo narudi nyuma kabisa kwamba haya mambo inawezekana yapo kama kipindi kile cha SportPesa na yanaweza kawepo au yasiwepo. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea kitu ambacho sina evidence nacho. Nitakuwa kabisa kwamba naongea kitu cha uongo. Mimi nahitaji kwamba unanipiga swali na kujibu swali ambalo mimi nalifahamu mwanzo mwisho. Kitu ambacho sikielewi siwezi kukiongelea. Yeah.
Okay, kwenye uchaguzi tunaelekea kwenye uchaguzi. CEO anabwaga manyanga. Uchaguzi muda mfupi ujao, hauna muda mrefu sana. Unaenda kufanyika kwa klabu ya Simba. Unahisi kuna nini hapo? Wapo ambao wanaamini kwamba ni figisu hizi za kiuongozi ndio zimemtoa CEO.
Mimi siamini hilo kwa sababu ndani ya Simba anapoondoka Babla kuna mtu ambaye ni msaidizi wake atakuwepo na yeye, na hakika kabisa atasimamia process zote za uchaguzi. Na naamini kabisa kuna watu ambao wanaitakia Simba mema kuhakikisha kabisa kwamba uchaguzi unakwenda kuwa salama kabisa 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 na kuweza kuiwezesha Simba kwenda mbele, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo Simba yanahitajika kufanyika kwa wakati. Bado makundi hatujajua tunakwenda kucheza na nani stage ya makundi. Na vile vile bado ligi ndo tunakwenda tarehe 18 tunaenda kandaziwa kucheza. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinahitajika. Kwanza amani iwepo ndani ya klabu ya Simba. Amani iwepo ndani ya Simba ili kuwapa support wachezaji kufanya vizuri. Light kama uongozi ukiwa haupo organize pamoja na wachezaji, sidhani kama tunaweza tukafanya vizuri. Mimi naamini management ya Simba, wachezaji wa Simba, benchi zima la Simba pamoja na mashabiki inatakiwa tuwe kitu kimoja katika hiki kipindi ambacho kwamba wewe unahisi kwamba uchaguzi unaweza ukawa legelege, lakini mimi siamini hicho. Naamini tunashikana, tutakwenda kutoboa. Kuna uchaguzi na viongozi ambao ni sahihi watachaguliwa. Yeah.
Okay. Mzunguko wa pili bado wiki moja unaenda kuanza wa ligi. Mzunguko wa kwanza umemalizika. Unaona wapi Simba na ukiangalia kikosi chako?
Of course kikosi changu kuna mapungufu yapo. Mapungufu yapo, huwezi kukompea na kikosi cha Yanga. Yanga mchezaji mmoja mmoja. Yaani mchezaji mmoja mmoja wa Yanga nikikompea na wachezaji wa Simba, bado Yanga wana kikosi kizuri. Lazima niwe mkweli. Kwa hiyo Simba wana mapungufu. Sasa hivi fullback zangu hizi Shabalala, Kapombe ni watu sasa hivi wanatakiwa wapate watu mbadala. Wametumika sana ndani ya miaka 4 5 mfululizo wakiwa kwenye performance ile ile, lakini nikiwaangalia naona watu kama wanashuka viwango. Namba 6 Simba haina holding midfielder. Inatakiwa tumpate mtu mkabaji. Kuna mtu anatakiwa awe striker kamili. Hatuna striker. Sasa hivi Boko umri nao unamwaga. Mtu kama Kiombo sio mtu unaweza kumtegemea. Simba sasa hivi kweli kumtegemea mtu kama Kibu striker sio kweli. MOSESPHIRI sio striker asili, ni mchezaji ambaye ni mfungaji lakini sio striker asili. Kwa hiyo Simba ina mapungufu mengi. Simba haina kikosi kipana sasa hivi. Kwa mfano unapomweka Chama nje, unamweka Phiri nje, Okla nje, ina maana wewe nani mbadala ukiwa wanacheza anaumia mtu, nani mbadala anaenda kucheza pale? Ina maana hakuna. Lazima tuwe wa kweli. Simba wanahitaji revolution nzuri ya kuja kufanya kwenye hili dirisha dogo. Wachezaji wa maana waje watupe impact kwenye mzunguko wa pili. Yaani watulie management, watulie uongozi. Na kama inawezekana, kama kuna watu ambao sio wa kufuatilia wachezaji, wajaribu kushirikiana na wachezaji. Kama Chama ni mtu ambaye ni player, ana uwezo wa kutafuta mchezaji ambaye ni mtu ambaye anaweza akaja Simba pale na akafanya vizuri. Kama watu wanashindwa kufanya, wanaita nini wale ambao wanakwenda kuchukua wachezaji? Scout. Kufanya scout nzuri ili kuja kuleta wachezaji wazuri ambao wana mchango kwenye timu. Yeah, kuna panga kubwa sana la wachezaji pale Simba. Watu wanakaa pale kishikaji shikaji tu. Umri umetoka sasa hivi, soka la sasa hivi la ushindani. Umri mtu ukimtoa basi mtoe. Sisi tunataka raha ujue. Mashabiki sisi tunataka raha. Na Simba ujue ni klabu kubwa. Tunakwenda kuna mashindano makubwa. Kwa bila kufanya rotation nzuri ya wachezaji, sidhani kama tunaweza tukaja tukatoboa. Tunakwenda kuna mashindano makubwa, tunakwenda kucheza kafu makundi. Sio neno dogo, sio klabu kidogo, timu yote tunaweza tukakutana nayo pale. Wydad tunaweza tukakutana pale na Waarabu. Kwa hiyo ina maana lazima tujitoe kutafuta wachezaji wazuri, tusiangalie gharama. Tuchukue wachezaji wazuri, tuje na sisi tuje tucheke. Unajua sasa hivi tuna Tunakuja tu kwa sababu ya mapenzi na nini, lakini timu ukiangalia kuna sehemu zinavuja. Zinavuja. Yaani mimi ni mtu wa mpira, naangalia kweli unakuta Simba kuna sehemu navuja. Ni maboresho madogo tu ili Simba iweze kukaa. Mimi na uhakika kabisa kama wakifanya maboresho madogo kwenye kikosi cha Simba itakuja kutisha Simba. Simba ni timu nzuri.
Wachezaji waondoshwe lakini waje wengine.
Ya, hiyo ndo maana ya timu. Wachezaji ambao unaona kabisa kwamba hawa ni mizigo ndani ya timu wanatoka. Ya. Na tetesi nimesikia kuna wachezaji 9 ndani ya Simba wanaondoka. Hizo za ndani nimezipata. Kwa hiyo ina maana hao 9 wanaoondoka basi waletwe 9 ambao wana uwezo kuja kuleta matokeo Simba. Kwa sababu mwaka huu wa pili kama tutawaacha hawa jamaa wataongea sana, midomo itazidi kuwa mirefu. Lakini na sisi tujipange, tufanye vizuri ili na sisi furaha irudi, tutetee kombe letu, ili kombe letu. Yeah.
Mwalimu vipi? Tuendelee naye ama aje mwalimu mpya?
Mimi ni muumini ambaye kwamba namheshimu Mgunda. Namheshimu sana, lakini kwa klabu ya Simba imemzidi. Na hii nishaongea kwenye media nyingi sana. Mgunda kwa Simba, Simba imemzidi. Namheshimu ni kocha ambaye anaipa Simba matokeo, lakini kuna vitu vya ziada. Unaangalia kabisa kwamba kocha hana plan B. A imefeli, B hana. Sijui unaelewa. Sababu anazozifanya sometime wachezaji wenyewe wanajituma. Lakini kocha bado. Inatakiwa tutafute kocha ambaye yani ni kocha mzuri ambaye anaweza kuimudu Simba na kufanya maamuzi sahihi ndani ya klabu ya Simba.
Bwana ni mwana Simba huyo umetoka kuzungumza naye kwa kitu ambacho amekiongea. Unaweza ukaacha comment yako. Asante.
Bwana, poa poa.